Pacome Day kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiki hapa kikosi cha Young African dhidi ya CR Belouizdad. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa siku ya leo Jumamosi ni kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya klabu ya soka ya Simba, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, dhidi ya mabingwa kutokea kule CR Belouizdad, kule Algeria CR Belouizdad, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo. Na kwa kuanza kabisa nikukumbushe tu ya kwamba Young Africans mpaka sasa inakamatia nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, msimamo huu wa kundi D, mara baada ya kukusanya alama 5 pekee katika michezo minne ambayo wamekwisha kuicheza mpaka sasa, wakiwa wanakamatia nafasi hiyo ya tatu, sawa na CR Belouizdad ambao pia wamekusanya alama 5 katika michezo hiyo minne ya kwanza. Young Africans wanahitaji matokeo ya ushindi kujihakikishia nafasi ya kusonga hatua ya robo fainali katika mchezo wa leo. Lakini si tu ushindi, lakini wanahitaji ushindi na angalau mabao 4 ili kuweza kukwea mpaka nafasi ya pili kwenye msimamo. Ikumbukwe jana vinara wa msimamo huo klabu ya soka ya Al Ahly, mabingwa watetezi, wenyewe walicheza dhidi ya Medeama ugenini na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ushindi ambao umewapa tiketi ama umewapa Al Ahly nafasi nzuri sana ya kukata tiketi ya kuelekea robo fainali. Matokeo yoyote ya ushindi katika mchezo wa leo kati ya Young Africans dhidi ya CR Belouizdad yatakuwa moja kwa moja yameipa Al Ahly tiketi ya kwenda robo fainali. Kwa maana hakutakuwa na timu nyingine ambayo itaweza kufikisha alama 9 kwenye kundi zaidi ya timu moja tu ambayo itakuwa imesalia. Na sasa bila kupoteza wakati ni kupitisha katika namna ambavyo kikosi cha Master Miguel Gamondi kinatarajiwa kuwa, ambapo langoni kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, anatarajiwa kuanza Djigui Diarra screen protector. Nambari 2 ni Yao Kouassi Attohoula, na nambari 3 ni Nickson Kibabage. 4 na 5 ni Dickson Job pamoja naye Ibrahim Bacca. Nambari 6 Khalid Aucho, 7 Maxi Mpia Nzengeli, nambari 8 anatarajiwa leo hii kuanza Mudathir Yahya Abbas, nambari 9 Kennedy Musonda, na nambari 10 Zouzoua Pacome, 11 ni Stephane Aziz Ki. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji 11 wa Dar es Salaam Young Africans ambao leo hii wanatarajiwa kwenda kuanza katika vita ya kusaka alama 3 dhidi ya CR Belouizdad. Nikukumbushe timu hizi mara ya mwisho zimekutana katika mashindano haya. Young Africans alichezea kichapo cha mabao 3-0, mchezo ambao ulipigwa kule Stade 5 Juillet nchini Algeria. Na wakati huu ni Young Africans wakiwa nyumbani kwenye dimba la Benjamin William Mkapa kusaka ushindi dhidi ya CR Belouizdad. Na kuelekea katika mchezo huu, kumbushe tu ya kwamba Young Africans wanatarajiwa kuwa na mabadiliko makubwa sana ya kikosi kulinganisha na mchezo ambao ulipita wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, ambapo wachezaji kama Zouzoua Pacome, Djigui Diarra, Yao Kouassi Attohoula, lakini wachezaji wengine kama Maxi Mpia Nzengeli, Khalid Aucho hawakucheza mchezo huo, ikitafsiriwa kuwa ni maandalizi ya kuandaa kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya CR Belouizdad. Kila la kheri kwa Young Africans wawakilishi wa Tanzania katika mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuka kwamba wawakilishi wetu wengine Simba SC jana walikuwa na mchezo dhidi ya ASEC Mimosas ugenini na kufanikiwa kupata sare ambayo nayo inawaweka katika hatua nzuri ya kuelekea robo fainali ikiwa tu watafanikiwa kushinda mchezo wao wa mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana, mchezo ambao utapigwa hapa nyumbani Tanzania. Hii ni Spotika Online TV ambayo pia itakuwepo pale uwanja wa Benjamin William Mkapa kukuletea cross check ya matukio yote ambayo yanakwenda kutokea pale. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na like contents mbalimbali, sawa kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.